Asante sana Profesa Patrick Alois Ndakidemi. Atafuatiwa na Mheshimiwa Zahoro Mohamed Haji. Mheshimiwa Vedastus Manyinyi Mathayo ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa, na nianze kwa kuunga mkono hoja na nianze kwa kumpongeza sana waziri wetu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Katibu Mkuu Dr. Faraji Mnyepe, Mkuu wa Majeshi General Jacob John Mkunda na Mnadhimu Mkuu wa Jeshi Luteni Jenerali Salim Haji Othman, pamoja na Mkuu wa JKT Meja Jenerali Rajab Mabele na makamanda wote nchi hii kwa kazi nzuri mnayofanya. Hongereni sana. Mheshimiwa Spika, pia nimpongeze Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu kwa jinsi vile alivyoipa kipaumbele sekta ya ulinzi kwenye taifa letu. Tunamshukuru sana rais wetu kwa hilo, kwa sababu tunaona hata bajeti ya Wizara ya Ulinzi imeongezeka kwa 6.9%. Hiyo inaonyesha dhamiri njema ya rais wetu kwenye kuboresha ulinzi katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, jeshi letu la wananchi ni jeshi imara sana na ni jeshi bora, linaongozwa kwa misingi ya uzalendo, utii na nidhamu ya hali ya juu. Mheshimiwa Spika, amani tunayoringia hapa nchini kama Watanzania unatokana na uimara wa jeshi letu. Jeshi letu liko imara na sisi Watanzania tunafurahia sana uwepo wao. Na Mheshimiwa Spika, kama taifa, nchi yetu imeshafanya mambo mengi sana ambayo nitataja kwa haraka haraka mambo machache. Kwanza kabisa, ilishiriki kwenye vita vya kukomboa mataifa ya Afrika Kusini. Pili, ikafundisha majeshi ya vyama vya ukombozi katika nchi hizi ambazo tulizikomboa. Tatu, kikubwa kuliko vyote, tulimtandika nduli Idi Amin na kumsambaratisha moja kwa moja. Ile vita ilikuwa nzuri na ni nchi ambayo iliweza kuliondoa jeshi la nchi nyingine madarakani moja kwa moja na kulisambaratisha. Mheshimiwa Spika, vile vile jeshi letu limeshiriki katika operation mbalimbali hapa duniani kwenye kulinda amani, na kikubwa pia limeshiriki katika shughuli mbalimbali za kuokoa watu. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri amesema juzi walikuwa huko Malawi, hapa nchini wala hatusemi. Kule kwangu Kilimanjaro walikuja wakazima ule moto kule mlimani. Sisi tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla jeshi letu ni la wananchi kweli kweli na sio mchezo. Ukiangalia kona zote nilizotaja wanafanya mambo ambayo yanaonekana. Sasa Mheshimiwa Spika, katika mchango wangu leo nitajikita kwenye vijana wanaojiunga na JKT, wale wa kujitolea kwa miaka miwili, na wanapoondoka ni nini kinatokea na nitashauri nini kifanyike, kama makamanda watanisikiliza. Mheshimiwa Spika, jeshi letu la Kujenga Taifa lina lengo la kulea vijana wetu na wanawafundisha vitu vingi sana, ikiwepo umoja, uzalendo, mbinu za kuzalisha mali na mafunzo ya ulinzi. Hao vijana wanapatiwa hivyo vitu, na vijana hao huwa huchaguliwa kwa kuangalia walivyofaulu. Kwa mfano, kama wewe darasa la 7 una cheti unachaguliwa, wanaenda mpaka form 6, na ukishinda masuala ya ukakamavu unaingia jeshini. Na wanapoingia kambini, Mheshimiwa Spika, vijana wetu huwa wanafundishwa na makamanda ambao wamesoma. Jeshi letu lina wasomi wazuri sana kwenye sekta mbalimbali, wanafundishwa na watu wenye degree na diploma, na mafunzo wanayopata kule jeshini yanakwenda kwenye ulinzi wa taifa, uzalendo, kilimo, ufugaji, ujenzi, useremala, ufugaji nyuki, ufugaji mifugo na ujasiriamali kwa ujumla, hata biashara wanafundishwa. Sasa Mheshimiwa Spika, katika stadi nilizotaja hapo juu huwa zinatolewa kwa nadharia na vitendo. Kwa hiyo hawa vijana wanafundishwa darasani na kwa vitendo, na wakitoka pale wanakuwa wameiva vizuri kabisa. Lakini baada ya mafunzo ya miaka miwili, Mheshimiwa Spika, vijana wetu hawa urudi uraiani, na niwe mkweli, wengi wao huwa hawafanikiwi kuendelea kwenye, kwa mfano waliokuwa kwenye kilimo hawaajiriwi kwenye sekta za kilimo, mifugo hawaendi kwenye sekta za mifugo, kwenye ajira za serikali. Lakini tunaishukuru sana jeshi la polisi, magereza, zimamoto, uhamiaji na jeshi la wananchi. Hawa wachukua hawa vijana walio na cheti cha jeshi na kuwapa kazi, huwapa kipaumbele cha kuwaajiri. Lakini wale waliosoma kilimo na vitu vingine haiwasaidii, haionekani inawasaidia mahali popote pale. Sasa ninafikiria sasa ni wakati ambapo jeshi letu lichukue ushauri wa kushirikiana na mamlaka zinazotoa vyeti vingine. Kwa mfano, nimeona waziri amesema wana ushirikiano mzuri sana na Wizara ya Kilimo na Mifugo.
Washirikiane nao sasa, watengeneze mitaala inayofaa iwe kwenye National Qualification Framework, ili hawa vijana wanapotoka pale, wanapofundishwa na wanajeshi wetu ambao wamesoma, amefundishwa uzalendo, yuko vizuri, apate diploma au cheti, ni kitu kirahisi sana. Na kule jeshini, Mheshimiwa Spika, kuna kitu ambacho kimeshatokea kwenye kambi yetu ya Monduli pale Arusha. Wanashirikiana vizuri sana na chuo cha taasisi ya Accounts ya Arusha, Institute of Accounts ya Arusha, na wanatoa degree ya shahada ya kwanza ya sayansi za kijeshi. Hapo wamefanikiwa. Sasa Mheshimiwa Spika, ninashauri JKT ibadilike, tuwatafute hao watu, kama ni VETA, mtu wa darasa la 7 apate cheti, kama ni mtu wa NACTE apate diploma na kadhalika, hata ikiwezekana degree wapate. Wanapotoka hawa vijana wetu wakimaliza haya mafunzo ambayo nimeyataja kwenye hizi sekta ambazo wanawafundisha kule, wakiwa na cheti, diploma au certificate au degree kutoka jeshini, Mheshimiwa Spika, na kuhakikishia tutawapigania kama mpira wa kona kuwapa kazi, kwa sababu watakuwa wamefundishwa ukakamavu, uzalendo, na hakuna mtu atakayemkimbia mtu ambaye amepata mafunzo kupitia kwa makamanda wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nihitimishe kwa kusema kwamba naomba hili jambo lipewe kipaumbele ili hii effort ambayo vijana wanatumia miaka miwili isiishie pale ambapo wamepata vile vyeti tu vya jeshi, wapewe na hizi qualifications nyingine ili waweze kusaidia taifa letu. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.